Ndugu zangu, nayo taarifa tumefanya vizuri zaidi kwenye kampeni zilizopita. Katika kila kampeni tumeweza kuvuka lengo la 100% katika uchanjaji, hasa kwenye chanjo ya polio. Lakini tumejitahidi pia katika chanjo ya uviko 19. Leo tunazungumzia 77% hapa manispaa. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kusema tuko salama dhidi ya uviko 19. Tuko salama. Wataalamu wetu waliweka malengo kwamba tukiweza kuchanja 70% ya watu wetu tutakuwa salama zaidi dhidi ya uviko 19. Sisi manispaa tuko zaidi ya 70%, tuko 77% na kazi inaendelea. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuendelea kuhamasisha. Tungefurahi kama kila mtu angechanja ili tuwe salama zaidi. Lakini kwenye hili la chanjo ya polio, watoto ndio taifa la kesho. Watoto tunatakiwa tuwahudumie ili na wao waweze kuwa na kesho iliyo njema. Kwa hiyo kazi ambayo tumeifanya katika awamu hizi zote tatu ni kazi ya kupigiwa mfano. Bado tunayo awamu moja ili tuweze kukamilisha kampeni ya chanjo ya polio. Na hii ni kampeni ambayo ilisababishwa na kujitokeza kwa mgonjwa mmoja kule Malawi na katika mwezi mwingine mgonjwa mmoja kule Mozambiki. Ugonjwa huu athari yake ni kubwa sana, tusingependa tuone katika karne hii ambayo tayari tumekwisha pata chanjo watoto wetu waingie tena kwenye matatizo ya kupooza. Twendeni tukajipange vizuri, awamu ya nne ifike tuweze kuchanja watoto wetu wote ili watoto wetu wawe salama.
Ugonjwa huu tunafahamu wa kupooza unasababishwa na kirusi, na kirusi hicho kitaalamu tunaita polio virus, ambacho huingia mwilini kwa njia ya mdomo kwa kunywa maji au chakula ambacho kimechafuliwa na kinyesi kutoka kwa mtu aliye na maambukizi ya virusi hivyo vya polio. Lakini aina ya kirusi ambacho kinachoathiri zaidi katika na aina ya kirusi ambacho kiliripotiwa kuathiri huko Malawi kinaitwa Wild Polio Virus Circus Type 1, lakini kinga yake ni chanjo. Ugonjwa huu tunafahamu ni wa virusi na virus kawaida huwa hawana matibabu zaidi ya kupata chanjo ya matone ya polio. Kwa hiyo ugonjwa huu zaidi unaathiri katika ile sehemu za mishipa, misuli na wakati mwingine hupelekea athari katika uti wa mgongo na ubongo kwa watoto. Mtoto anaweza kupata maumivu ya kichwa, homa, kutapika, maumivu ya mgongo, maumivu ya misuli na kukaza kwa misuli. Wote wenye umri kuanzia mwezi 0 hadi miezi 59 ndio ambao wanatakiwa kupatiwa hiyo chanjo ya matone. Utoaji wa matone ya polio kwa kipindi cha kampeni imelenga kuongeza kinga kwa watoto dhidi ya ugonjwa wa kupooza, kwa kuwa watoto ndio waathirika wakubwa wa ugonjwa wa kupooza kulinganisha na watu wazima. Walengwa wetu wa uchanjaji katika kampeni hizi ya awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Awamu ya kwanza tulikuwa na walengwa 32,967 na tulifanikiwa kuwachanja au kuwafikia watoto 41,552 sawa na asilimia 114. Kwa awamu ya pili pia tulikuwa na lengo hilo hilo la 32,962 ambao tulifanikiwa kuwafikia watoto 47,456 sawa na asilimia 142. Lakini awamu ya tatu lengo liliongezwa kidogo, tukawa na lengo la 44,962 ambao tulifanikiwa kuwafikia watoto 59,403 sawa na asilimia 132.